Takriban kilomita 70 kutoka kijiji cha Laisamis tunaipata shule ya upili ya Nkurunuit. Kwa mtazamo wa mwanzo, shule hii inaonekana kuwa na shughuli za kawaida, lakini hapa chungu kinatukuta.
Watoto anapotea, naenda nasema tunaenda tarasba, sisi nasuia wengine. Wamama wengine anafukuza watoto anapeleka tarasba mahali ingine.
Kwa mujibu wa mwalimu mkuu wa shule hii Elkuna Kizito, ambaye amekuwa hapa tangu mwaka 2014, hali imezidi kuzorota, kwani kwa miaka 4 tu idadi ya wanafunzi imepungua kutoka 700 hadi 50, idadi ya walimu pia ikiwa ndogo mno.
Tuko na 5 TSC teachers pamoja na mimi, alafu tuko na BOM teachers watatu.
Hata hivyo, miundo msingi haipo, maabara ikisalia mahame.
Mtoto hajaona what is, he's never felt, is never handled a test tube. Can you say that that is a scientist for tomorrow?
Licha ya kukosa maji na umeme katika shule hii, wanafunzi hawana budi ila kutafuta elimu, ari yao ikiwalazimu kujikuna wajifikiapo.
Toka usiku tunatembea tu gizani, tunabahatisha mahali ya kukanyanga kwa sababu hakuna mwangaza. Hadi kwa bweni pia unaweza kwa bweni ulalie nyoka kwa sababu hakuna mwangaza.
Wanafunzi pamoja na wazazi katika shule hii wakisalia na njia moja tu ya kueleza masaibu yao, maandamano, na kujawa na matumaini kuwa kilio chao kitasikika. Laura Otieno, Citizen Nipashe.